Leo kuna michezo miwili ya ligi kuu ya NBC. Kuna mchezo ambao utachezwa jijini Dodoma na mchezo ambao utachezwa Tabora. Mchezo ambao utachezwa Tabora utakuwa ni Tabora United atacheza na Ihefu FC. Ihefu watakuwa wageni wa Tabora United. Lakini kwa Dodoma, Dodoma Jiji atakuwa mwenyeji wa Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ambaye ni champion. So leo tunategemea kwenda kupigiwa saluti wanavyoingia uwanjani kwa sababu washakuwa bingwa tayari, na utaratibu upo hivi, yani ni mechi yoyote ile ambayo anacheza akishakuwa bingwa, bingwa yoyote yule anayecheza duniani kote, sio Tanzania tu, ni duniani kote, bingwa akiwa anacheza mechi yoyote ile kwenye huo msimu lazima apigiwe saluti kabla ligi haijaisha. So tutegemee leo Dar es Salaam Young Africans kwenda kupigiwa saluti na vijana wa Dodoma Jiji. Lakini ikiwa Yanga ipo huko Dodoma, inategemea pia kesho wataingia bungeni kwa mwaliko maalum ambao wamealikwa na spika wa bunge. Kwa kesho watakuwa bungeni pale wakijaribu kuangalia au kuwaonyesha wabunge hususan wale wapenzi wa klabu ya Yanga ni jinsi gani mafanikio ambao wamefanikiwa Yanga kufikia mpaka hapa sasa hivi. Na nahisi ndio kitu ambacho kimelivutia bunge kuweza kuwaita bungeni kwa sababu ni mafanikio makubwa sana ambao Yanga wamefikia. Ukianzia upande wa kimataifa, Yanga wamefika robo finali, kitu ambacho hakijawahi kufikiwa kwa muda mrefu sana. Lakini pia walikuwa wanaenda kuvuka hiyo hatua, isingekuwa bahati mbaya tu au maamuzi ambayo yalifanyika ndo ambayo yaliweza kuwakwamisha Yanga kuto kuvuka hiyo hatua, lakini ni walicheza kwa kiwango cha kuridhisha. Ukiangalia pia timu ambayo walipangiwa ni timu kubwa sana ambayo sidhani kama kuna klabu yoyote hata Afrika nzima ambao wanatamani sana kukutana na Mamelodi Sundowns kwenye wakati wowote ule, lakini Yanga wakakubaliana na hiyo hali, wakaingiza timu uwanjani na wakacheza vizuri kiasi ambacho kilipelekea mechi kuisha kwa 0-0 na Yanga kutoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. So ni kitu ambacho mi naamini hata wabunge wenyewe wamefarijika na kimepelekea mpaka kuwaita Yanga bungeni. So kesho tutegemee kuwaona Yanga bungeni pale bungeni wakiwa wamealikwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu ili kuweza angalau kufika bungeni. Unajua Yanga ni timu ya Tanzania na kwa vitu ambavyo vinafanyika, ukubwa ambao unafanyika, ukiangalia ni timu ambayo inavutia wageni wengi, wanakuja. Kama juzi tu hapo TP Mazembe wametoka zao Lubumbashi huko Kongo kuja kupata darasa kutoka kwa klabu ya Yanga. So ni kitu gani ambacho mtu mwingine huwezi ukaona haya mafanikio. Lakini pia Pamba ambao wamepanda daraja ya msimu huu wametoka zao Mwanza wamekuja Dar es Salaam Young Africans kupata darasa jinsi gani ambavyo Yanga wanafanikiwa katika vitu vyao. Kwao ni kitu ambacho lazima kiheshimiwe. Lazima rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa hili apongezwe bila hata kuficha ficha maneno, yani lazima apongezwe kwa sababu mimi naamini bila yeye nguvu yake au bila akili yake kubwa sidhani kama Yanga wangefika hatua hii. Japo ndio wangefika, lakini kuna jitihada au kuna nguvu ambayo imewekwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ambayo imefanikisha Yanga kufikia mpaka hapo. Yaani sasa hivi Yanga imekuwa ni klabu ambayo haiogopi kucheza na timu yoyote Afrika hii, na ni timu ambayo sasa hivi hata klabu za Afrika zikisikia jina lake au zikipangiwa zinakuwa zinaogopa, kwa sababu ni klabu ambayo inacheza kwa kujiamini na inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ni lazima tu, ilikuwa lazima waitwe bungeni ili angalau ikaonekane, kwa sababu ni fahari ya Tanzania. Yaani ukiachana tuna mbuga, mlima Kilimanjaro, lakini pia Yanga ukiachana pia na vitu vingi ambavyo ni kivutio cha watalii au kivutio cha wageni, lakini pia Yanga ni kivutio cha wageni. Ukiangalia na mashabiki kibao tu kutoka nje ya nchi, wazungu wapo wengi sana ambao wote hao wanaishangilia Yanga na wanairepresent huko. Ukiangalia na jezi zake ni jinsi gani ambavyo zinaonyesha asili ya Tanzania, kwa sababu zipo ki-Tanzania Tanzania. Kwa hiyo Ilikuwa ni lazima tu waitwe bungeni ili angalau tuone nini ambacho kitaweza kuendelea. So ni kesho hiyo, ni kesho baada ya kucheza mechi ya leo na Dodoma Jiji, kwa tutegemee kesho kuwaona Dar es Salaam Young Africans bungeni Dodoma.